Hujambo mtazamaji mahali popote ulipo mchana wa leo, ni siku nyingine tena ya Jumamosi tunakutana kwenye makala ya Dunia Wiki Hii.
Fahari yetu siku zote kujumuika na wewe katika kipindi hiki ambacho kimewezeshwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China kwa taarifa za kimataifa.
Na bila shaka kama alivyosema mwenzangu, ni mengi tuliyokuandalia kwenye taarifa za kimataifa, ikiwemo taarifa kuhusiana na Somalia ambayo imetangaza tarehe ya uchaguzi wa urais uliosubiriwa kwa muda mrefu.
Na kwenye mzozo baina ya Ukraine na Urusi, serikali ya Ukraine yaidhinisha kutwaliwa kwa mali ya Urusi huku mzozo huo ukiathiri sekta ya uchukuzi wa ndege barani Afrika.
Kando na hayo, zaidi ya watu 16,000 wameuawa kufuatia mashambulizi ya kigaidi kwenye eneo la Afrika Magharibi katika muda wa miaka 3 iliyopita.
Bila shaka ndizo taarifa tu ambazo tumekuandalia, japo kiduchu tunatoa mwaliko mapema twende sawa hadi tamati mwa kipindi Dunia Wiki Hii.
Karibu mtazamaji, tunaanzia nchini Somalia ambapo bunge la nchi hiyo lilitangaza kwamba uchaguzi wa urais uliosubiriwa kwa muda mrefu hatimaye utaandaliwa tarehe 15 mwezi huu katika jiji kuu Mogadishu.
Kamati ya pamoja ya bunge inayoandaa uchaguzi wa urais ilisema kuwa wabunge 329 kutoka mabunge yote mawili, yaani 54 wa bunge la seneti na 275 wa bunge la wawakilishi, watamchagua rais wa 10 wa nchi hiyo. Kamati hiyo ilisema kuwa wawaniaji urais walihutubia bunge tarehe 11 na 12 mwezi huu kuhusu sera zao kabla ya uchaguzi huo. Uchaguzi huo wa urais unasadifiana na siku ya kihistoria ya nchi hiyo, kwani utaadhimisha pia miaka 79 tangu kuanzishwa kwa shirikisho la vijana nchini humo tarehe 15 mwezi Mei mwaka 1943 na wanaharakati 13 chipukizi walioanzisha juhudi za kuafikia nchi yenye umoja na uhuru katika miaka ya 40 na 50. Uchaguzi huo ambao umechelewa kwa miezi 15 umejiri baada ya nchi hiyo kukamilisha uchaguzi wa ubunge mwezi uliopita. Farmajo, ambaye kipindi chake wadhifani kilimalizika rasmi tarehe 8 mwezi Februari mwaka uliopita, amekuwa akikabiliwa na shinikizo baada ya tarehe ya uchaguzi huo kupita bila kusuluhishwa kwa masuala kadhaa yaliyohusu jinsi uchaguzi huo ungefanyika nchini humo. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Nam, tukitoka Somalia tuelekee huko Urusi na Ukraine ambapo mzozo baina ya Urusi na Ukraine ungali unaendelea huku nchi mbalimbali zikitoa wito wa kukomeshwa kwa mapigano hayo yaliyosababisha madhara makubwa hasa nchini Ukraine na maeneo mengine kote duniani.
Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal alisema kuwa serikali ya nchi hiyo iliidhinisha kutwaliwa kwa mali ya Urusi nchini humo. Shmyhal alisema kuwa mali hiyo ya Urusi itawekwa chini ya usimamizi wa hazina ya kitaifa ya uwekezaji ya Ukraine na itatumiwa kuimarisha jeshi la Ukraine, kuwasaidia watu na kujenga upya muundo msingi. Wakati huo huo, shirika la habari la kiserikali la Ukraine la Ukrinform lilisema kuwa waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Ujerumani aliyezuru nchi hiyo, Annalena Baerbock, alisema kuwa serikali ya Ujerumani itatoa silaha za kisasa kwa Ukraine. Vilevile, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilichagua Jamhuri ya Czech kwenye baraza kuhusu haki za binadamu kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Urusi baada ya wanachama wake kusitishwa. Wakati huo huo, Marekani na washirika wake wa Magharibi walitangaza vikwazo vipya dhidi ya Urusi kuhusiana na mzozo huo, hatua ambayo inanuia kusambaratisha zaidi uchumi wa Urusi, ingawa inazua changamoto kubwa katika ufufuzi wa uchumi duniani baada ya janga la COVID-19.
The impact of the Ukraine-Russia crisis on fuel, because the price went to 120.
Wakati huo huo, mzozo huo unaathiri sekta ya uchukuzi wa ndege barani Afrika kwa mujibu wa wadau, hasa kutokana na ongezeko la bei ya mafuta ya ndege. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, naitwa Safin Achieng' Ouma.
Yamkini wafungwa 41 waliaga dunia huku 13 wakijeruhiwa kufuatia rabsha kwenye gereza moja katika jimbo la Pichincha nchini Ecuador, kwa mujibu wa shirika la usimamizi wa mazingira nchini humo.
Kwenye taarifa, shirika hilo lilisema kuwa ghasia hizo zilizuka mwendo wa saa 8 usiku saa za nchini humo katika kitengo chenye ulinzi mkali cha gereza hilo lililo huko Santo Domingo baada ya kiongozi wa kundi moja la wahalifu kuhamishiwa humo kufuatia agizo la mahakama. Shirika hilo lilisema kuwa maafisa wa polisi walidhibiti hali kwenye gereza hilo huku kundi maalum kutoka kwa idara ya serikali ya haki za binadamu likipelekwa kwenye kitengo cha uchunguzi wa uhalifu kuwasaidia jamaa za wafungwa waliouawa kwenye ghasia hizo. Kadhalika, wafungwa 112 waliokuwa wametoroka kwenye gereza hilo kufuatia ghasia hizo walikamatwa tena, kwa mjibu wa shirika hilo. Maafisa wa polisi walipata silaha kufuatia msako kwenye gereza hilo baada ya kisa hicho, zikiwemo bunduki 4, bastola 3, bunduki moja ya rashasha, gruneti 4 na risasi. Shirika hilo pia lilisema kuwa usalama uliimarishwa kwenye magereza kote nchini humo ili kuepusha ghasia zaidi. Mfumo wa magereza nchini humo hukumbwa na ghasia kutokana na makabiliano ya mara kwa mara baina ya magenge hasimu ya ulanguzi wa mihadarati yanayopigania kudhibiti magereza. Mwaka uliopita, ghasia zilizuka kwenye magereza mbalimbali nchini humo ambapo zaidi ya wafungwa 300 waliuawa.
Zaidi ya watu 16,000 wameuawa kufuatia mashambulizi ya kigaidi kwenye eneo la Afrika Magharibi katika muda wa miaka 3 iliyopita, kwa mujibu wa afisa mmoja mkuu nchini Ghana.
I call for concrete steps and actions to galvanize support for the countries currently fighting maritime insecurity and the scourge of terrorism and violent extremism.
Dominic Nitiwul ambaye ni waziri wa ulinzi wa Ghana aliyesema hayo wakati wa ufunguzi wa mkutano maalum wa siku mbili wa kamati ya wakuu wa vikosi vya ulinzi wa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Kiuchumi wa Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS uliofanyika katika jiji kuu la Ghana, Accra. Alisema kuwa katika muda wa miaka 3 iliyopita kumekuwa na zaidi ya mashambulizi 5,000 ya kigaidi katika eneo hilo ambayo imesababisha vifo vya zaidi ya watu 16,000 huku maelfu ya wengine wakijeruhiwa na mamilioni kupoteza makazi. Aliongeza kusema kuwa zaidi ya mashambulizi 840 yalitokea katika miezi mitatu ya kwanza ya mwaka huu, visa vya utovu wa usalama kutokana na makundi yanayojihami na mitandao ya wahalifu vikiongezeka. Vilevile alizungumzia ongezeko la uhalifu wa baharini hasa kwenye eneo la Ghuba ya Guinea. Alisema ipo haja ya kuimarisha juhudi za kukabiliana na ghasia katika eneo hilo. Aliwahimiza wakuu wa usalama kubuni mazingira yafaayo na ushirikiano na kugawana habari za kijasusi ili kuwadhibiti wanamgambo na makundi yaliyojihami ambayo pia hubadilishana habari baina ya nchi. Mkutano huo ni sehemu ya juhudi za ECOWAS za kuratibu mikakati ya kudhibiti ugaidi na ongezeko la mapinduzi ya kijeshi katika eneo hilo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Zainab Said.
Tuelekee nchini Iran ambapo nchi hiyo ilisema kuwa makubaliano huenda yakaafikiwa kwenye mashauriano kuhusu mkataba wa kinuklia wa Iran baada ya ziara ya mjumbe wa Muungano wa Ulaya iwapo Marekani itaamua kuwafidia raia wa Iran.
ببینید، سهم ایران از بازار انرژی و مقاصد ایران در بازار انرژی و بر اساس خواست
Msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni wa Iran, Saeed Khatibzadeh, akiwahutubia wanahabari alisema kuwa mshirikishi wa Muungano wa Ulaya kwenye mashauriano ya kinuklia ya Iran, Enrique Mora, aliandaa mkutano na mpatanishi mkuu wa Iran kwenye mashauriano ya kinuklia Ali Bagheri Kani. Ziara ya Mora nchini Iran inadhihirisha kwamba mashauriano hayo yanaendelea vyema kwa mujibu wa Khatibzadeh. Khatibzadeh aliongeza kusema kuwa mashauriano baina ya Iran na pande zilizosalia kwenye mkataba wa kinuklia yanaendelea. Iran imekuwa ikitangaza kwamba jumbe hubadilishwa mara kwa mara kwa njia isiyo ya moja kwa moja baina ya Iran na Marekani kupitia mkuu wa sera za kigeni wa Muungano wa Ulaya Josep Borrell, ambaye ni mshirikishi wa tume ya pamoja kuhusu mkataba wa kinuklia. Iran ilitia saini mkataba wa kinuklia na mataifa yenye uwezo mkubwa wa kiuchumi duniani Julai mwaka 2015, ambapo ilikubali kudhibiti mpango wake wa kinuklia ili nayo iondolewe vikwazo.
Hata hivyo, aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump aliondoa nchi hiyo kwenye mkataba huo mwezi Mei mwaka 2018 na kurejesha vikwazo dhidi ya Iran, hali iliyoifanya Iran kukoma kutekeleza baadhi ya shughuli za kinuklia ilizokuwa imeahidi kusitisha chini ya mkataba huo. Tangu mwezi Aprili mwaka 2021, awamu kadhaa za mashauriano zimeandaliwa katika jiji kuu la Austria, Vienna, baina ya Iran na pande zilizosalia kwenye mkataba huo ili kuufufua. Iran inakariri kupewa ithibati kwamba serikali zijazo za Marekani hazitajiondoa kwenye mkataba huo na kutoa wito wa kuondolewa kwa vikwazo. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Na Umoja wa Mataifa umeonya kwamba itagharimu dola bilioni 20 za Kimarekani kusafisha mafuta ambayo huenda yakamwagika iwapo meli inayooza iliyotia nanga kwenye ufuo wa Yemen itapasuka.
Every month that passes, every year that passes, increases the chance that the vessel will break up and spill its contents.
Mshirikishi mkazi wa masuala ya kibinadamu kuhusu Yemen, David Gressly, alitoa wito wa juhudi za pamoja za kimataifa ili kuepusha janga hilo linalonukia, akisema kuwa mafuta hayo yatasababisha madhara makubwa kwa mazingira. Aliyesema hayo kwenye mkutano wa wanahabari jijini Amman, Jordan. Alisema kuwa janga hilo huenda pia likaathiri nchi nyingine, hasa Saudi Arabia upande wa kaskazini katika eneo la bahari ya Shamu hadi Djibouti, Eritrea na Somalia, na pia kuathiri utalii nchini Misri na Jordan. Meli hiyo iliyoundwa miaka 45 iliyopita ya kuhifadhi na kupakua mafuta inahifadhi mapipa milioni 1.1 ya mafuta, kiasi ambacho ni mara nne ya kile kilichohifadhiwa na meli ya Exxon Valdez iliyosababisha mojawapo wa majanga makubwa zaidi ya kimazingira katika historia ya Marekani. Meli hiyo huenda ikamwaga kiasi kikubwa cha mafuta kutokana na kuvuja au mlipuko. Meli hiyo kwa jina FCO Sefa haijakaguliwa wala kukarabatiwa tangu mwaka 2015 na ilianza kuchakaa mwaka 2016 na hivyo kuibua wasiwasi kuhusiana na hali yake. Meli hiyo haijaanza kuvuja, lakini kuna hatari kwamba muundo na vifaa vyake vinaendelea kuchakaa kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari. Andrew Kero katika makala yetu ya Dunia Wiki Hii.
Yamkini wanajeshi 11 wa Misri waliuawa huku wengine watano wakijeruhiwa kufuatia makabiliano na magaidi magharibi ya Sinai, kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la Misri.
Makabiliano hayo yalitokea wakati vikosi vya Misri vilitibua shambulizi la kundi la magaidi dhidi ya kituo kimoja cha bomba la maji magharibi ya Sinai, kwa mujibu wa taarifa ya hatibu wa jeshi la nchi hiyo Garib Abdel Hafez. Vikosi hivyo vinaendelea kusaka magaidi hao kwenye eneo lililojitenga. Ingawa eneo maksusi halikutajwa, tovuti ya habari ya kiserikali ya Al Ahram iliripoti kuwa makabiliano yalizuka kwenye kituo cha uchunguzi cha kituo cha bomba la maji katika eneo la mashariki. Misri imekuwa ikikabiliana na ugaidi katika sehemu ya kaskazini ya eneo la Sinai kwa muda wa mwongo mmoja uliopita, ambapo nchi hiyo imepata ufanisi katika kudhibiti shughuli za magaidi katika eneo hilo. Magaidi wengi huko Sinai ni wafuasi wa kundi la Islamic State.
Naam, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala Dunia Wiki Hii. Natumai kwamba unaendelea kutufaidi na taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo. Na sasa tuelekee kwenye mapumziko.
Wewe usiende mbali mtazamaji, manake Dunia Wiki Hii inakwenda kwenye mapumziko mafupi sana kama alivyosema Beatrice. Tukirejea tunazo taarifa lukuki kutoka rubaa za kimataifa. Hii ni KBC Channel 1 na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Karibu kwenye awamu ya pili inayong'oa nanga sasa hivi.
Mwanahabari wa shirika la Al Jazeera Shireen Abu Akleh aliuawa kwenye eneo la magharibi ya ukingo wa mto Jordan Jumatano asubuhi.
Wizara ya afya ya Kipalestina kwenye taarifa ilisema kuwa mwanahabari huyo alipigwa risasi alipokuwa akiandika taarifa kuhusu shambulizi la jeshi la Israel ambapo aliaga dunia muda mfupi baadaye, ikiongeza kusema kuwa mwanahabari mwingine wa Kipalestina alipigwa risasi mgongoni wakati wa shambulizi hilo. Wizara hiyo ilisema kuwa wanajeshi wa Israel walimpiga risasi Abu Akleh. Kwenye taarifa, jeshi la Israel lilisema kuwa limeanzisha uchunguzi kuhusiana na kifo hicho na linaangazia uwezekano kwamba huenda wanahabari hao walipigwa risasi na Wapalestina waliokuwa wamejihami. Shambulizi hilo lilisababisha makabiliano na wakaazi waliokuwa na silaha ambapo risasi zilifyatuliwa dhidi ya vikosi vya Israel na maelfu ya wapiganaji wa Kipalestina, kwa mujibu wa taarifa hiyo, na kwamba wanajeshi wa Israel walijibu kwa kufyatua risasi kuelekea kwenye maeneo risasi za awali zilitoka. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, naitwa Safin Achieng' Ouma.
Sasa tuangazie taarifa ifuatayo kuhusiana na nchi ya China ambapo nchi hiyo imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali katika nchi kadhaa kote duniani ili kuimarisha hali. Tazama.
Miradi ya Kichina imeendelea kufadhili ustawi wa muundo msingi nchini Namibia, huku mradi wa hivi punde zaidi ukiwa kukarabatiwa kwa barabara ya Windhoek hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hosea Kutako. Mradi huo ni sehemu ya barabara kuu nchini humo na unajumuisha ujenzi wa barabara pande mbili za umbali wa kilomita 21.3, madaraja mawili juu ya mito na miundo ya kuondoa maji taka miongoni mwa miradi mingine. Kwingineko, taasisi ya Confucius katika chuo kikuu cha Ghana iliandaa maonyesho utamaduni wa Kichina ili kuimarisha mabadilisho ya kitamaduni baina ya China na Ghana. Mkuu wa taasisi hiyo Chu Beijuan alisema kuwa hafla hiyo ni sehemu ya juhudi za kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Na maelfu ya wakazi wa eneo la mashariki ya Rwanda kwa wakati mmoja walikumbwa na uhaba mkubwa wa maji safi kutokana na ukame wa mara kwa mara, huku wakilazimika kutembea masafa marefu kupata maji safi. Wakazi hao sasa wamepata afueni baada ya China kufadhili uchimbaji wa visima 200 ambapo watu 110,000 wananufaika. Na Wizara ya Kilimo na Ufugaji wa Madagascar ilishukuru China kwa kujitolea kuzisaidia nchi za Kiafrika kuimarisha sekta ya kilimo. Mnamo mwaka 2019, China ilianzisha kituo cha utafiti kuhusiana na aina bora zaidi za mpunga kuambatana na mfumo ikolojia nchini humo ili kuhakikisha kuna chakula cha kutosha. Na kampuni ya Kichina ya vyuma ya Sinosteel ilitia saini mkataba na Cameroon utakaowezesha kampuni hiyo kuwekeza zaidi ya dola milioni 700 za Kimarekani katika mradi wa uchimbaji madini ya chuma kusini mwa Cameroon. Mradi huo unatarajiwa kubuni takriban nafasi 600 za ajira za moja kwa moja na zaidi ya nafasi 1,000 kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Tuelekee nchini Uturuki ambapo nchi hiyo ilisema kuwa iliwaua na kuwakamata wanachama 12 wa kundi la Kurdish People's Protection Units kaskazini ya Syria, huku taharuki ikitanda baina ya pande hizo mbili kufuatia kuuawa kwa mwanajeshi mmoja wa Uturuki.
Wanachama hao wa kundi la YPG walioanzisha makabiliano ya risasi wakati wa operesheni tatu kuu za jeshi la Uturuki za kukabiliana na ugaidi waliuawa au kukamatwa na wanajeshi wa Uturuki, kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Uturuki. Vikosi vya Uturuki na wanachama wa kundi la YPG hukabiliana kwa risasi mara kwa mara kwenye mpaka baina ya nchi hiyo na Syria. Taharuki Baina ya kundi la YPG na jeshi la Uturuki ilikithiri baada ya kundi hilo kushambulia kituo cha uchunguzi cha polisi katika eneo la makazi la Mare tarehe 22 mwezi uliopita na kumuua afisa mmoja wa polisi wa Uturuki. Mwishoni mwa juma, Wizara ya Ulinzi ya Uturuki ilisema kuwa Uturuki imewaua wanachama 11 wa YPG kaskazini ya Syria. Uturuki ilianzisha operesheni 4 za kijeshi dhidi ya wanamgambo kaskazini ya Syria. Maafisa wa Uturuki walisema kuwa operesheni hizo zinanuiwa kuangamiza vitisho vya kigaidi dhidi ya Uturuki na kutoa eneo salama la kufanikisha kurejea kwa wakimbizi wa Syria nchini humo. Uturuki huchukulia kundi la YPG kuwa tawi la Syria la kundi haramu la Kurdistan Workers Party PKK. Kundi la PKK ambalo limeorodheshwa kuwa shirika la kigaidi na Uturuki limekuwa likitekeleza maasi dhidi ya serikali ya Uturuki kwa zaidi ya miongo mitatu. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Kufichuka kwa rasimu ya maoni kutoka kwa mahakama ya juu nchini Marekani kuhusiana na pendekezo la kubatilisha uamuzi ulioidhinisha haki za uavyaji mimba kumezua mzozo mkubwa nchini humo, kwani mijadala kuhusiana na suala hilo imezua utata kwa muda mrefu na kusababisha taharuki nchini Marekani.
Kuta ndefu ziliwekwa kuzingira jengo la mahakama ya juu kufuatia maandamano baada ya kufichuka kwa ripoti iliyopendekeza kubatilisha kwa uamuzi wa kihistoria ulioidhinisha haki za uavyaji mimba kote nchini Marekani. Suala la uavyaji mimba huzua utata na kusababisha migawanyiko miongoni mwa Wamarekani katika misingi ya vyama, mawazo na kidini. Jamii ya kimataifa pia imeibua wasiwasi kuhusiana na uwezekano wa Marekani kubatilisha uamuzi huo na kuonya dhidi ya tishio kwa haki za wanawake kuavya mimba nchini humo na sehemu nyingine duniani. Yaonekana kwamba mahakama ya juu ilinuia kubatilisha uamuzi huo kulingana na rasimu ya awali ya maoni ya wengi kwenye mahakama hiyo ambayo ilichapishwa na jarida moja. Mahakama hiyo ilithibitisha kwamba rasimu hiyo ni halali, ila ikasema haiakilishi uamuzi wa mahakama hiyo au msimamo wa mwisho wa mwanachama yeyote kuhusiana na masuala kwenye kesi hiyo. Wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wamebashiri kwamba suala la uavyaji mimba litakuwa kuu kwenye uchaguzi wa katikati ya muhula mwezi Novemba mwaka huu, huku kukiwa na wasiwasi kwamba huenda mahakama hiyo ikabatilisha haki nyingine nchini humo. Andrew Kero katika makala yetu ya Dunia Wiki Hii.
Na ripoti ya tano ya utafiti kuhusu afya ya kifamilia nchini India ilionyesha kwamba asilimia 19 ya familia nchini humo hazina kifaa chochote cha usafi, huku watu wakienda haja kwenye maeneo wazi. Tazama.
Ripoti hiyo ya hivi punde zaidi ilitolewa na Wizara ya Afya katika jimbo la Gujarat magharibi mwa nchi hiyo. Kulingana na ripoti hiyo, asilimia 69 ya familia zinatumia kifaa kilichoimarishwa cha usafi ambacho hakitumiwi na familia nyingine, huku asilimia 8 zikitumia kifaa ambacho kinaweza kuchukuliwa kuwa kilichoimarika iwapo hakitumiwi na zaidi ya familia moja. Asilimia 19 ya familia hazina kifaa chochote, kumaanisha kwamba wanakwenda haja kwenye maeneo ya wazi. Matokeo ya ripoti hiyo yametokana na habari zilizokusanywa kwa familia zaidi ya 636,000 kote nchini India kati ya mwaka 2019 na 2021. Serikali ya India ilianzisha kampeni ya kusafisha nchi hiyo mwaka 2014 kwa lengo la kukomesha hali ya kwenda haja kwenye maeneo ya wazi nchini humo. Kulingana na ripoti hiyo, ni asilimia 59 pekee ya familia nchini humo ambazo hutumia kawi safi kupika. Asilimia 96 ya familia zinatumia kiini kilichoimarishwa cha maji ya kunywa, huku asilimia 97 wakiwa na umeme. Asilimia 27 ya walioshiriki utafiti huo wana umri wa chini ya miaka 15, huku asilimia 12 wakiwa na umri wa zaidi ya miaka 60.
Huko Cambodia, kundi la wataalamu wa mabomu katika kituo cha kushughulikia masuala ya mabomu nchini Cambodia liliondoa bomu lililoangushwa kutoka angani ambalo halikuwa limelipuliwa lililokuwa kwenye mto Chaktomuk katika jiji kuu la nchi hiyo Phnom Penh, kwa mujibu wa afisa mkuu wa kituo hicho.
Mkurugenzi mkuu wa kituo hicho Heng Ratana alisema kuwa bomu hilo lililoundiwa nchini Marekani lililokuwa na uzani wa kilo 198 na ambalo lilikuwa na vilipuzi vya uzani wa takriban pauni 1000 lilipatikana wakati wafanyikazi walipokuwa wakisafisha ukingo wa mto huo karibu na hoteli ya Soka Phnom Penh mkabala na ikulu ya kifalme. Wataalamu walisema kuwa iwapo bomu hilo lingelipuka lingesababisha uharibifu mkubwa wa hoteli, nyumba na hata ikulu hiyo. Inakadiriwa kwamba baina ya mwaka 1965 na 1973 Marekani iliangusha takriban tani milioni 2.7 za vilipuzi kwenye zaidi ya maeneo 113,700 nchini Cambodia. Cambodia ni mojawapo wa nchi zilizoathirika vibaya kutokana na mabomu ya kutegwa chini ya ardhi na vilipuzi ambavyo havijalipuka kufuatia vita na mizozo ya ndani iliyodumu kwa miongo mitatu kuanzia katikati ya miaka ya 60 hadi mwaka 1998. Takriban mabomu milioni 4 hadi milioni 6 ya kutegwa chini ya ardhi yaliachwa baada ya mizozo. Kuanzia mwaka 1979 hadi 2021, zaidi ya mabomu 64,000 ya kutegwa chini ya ardhi na vilipuzi ambavyo havikuwa vimelipuka vilipatikana nchini Cambodia. Zaidi ya watu 19,000 waliuawa huku wengine zaidi ya 45,000 wakijeruhiwa au kupoteza viungo vya mwili. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na mtazamaji, hapo ndipo tunatia kikomo taarifa za leo na kulikunja jamvi la Dunia Wiki Hii siku ya leo.
Bila shaka tukiwa na matumaini makubwa sana kwamba wewe umeweza kufaidi na hizi taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni.
Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, hadi Jumamosi ijayo, mimi ni Isaac Lemoka.